Kumekuwa na issue immediately after you mentioned or you guys told us about the MZINYI Awards. Mi nakumbuka nilitumiwa link na Bwana Mwashigadi. Alinitumia link akaniambia, "Bro, apply ama register for the awards." I'm like, "Ah, tunacha tu register podcast hapa tuingie tupate hii award ni ya Mzinyi." Sasa sikuuliza maswali mengi, mi niliingia nika upload vitu zangu pale, nikawa nangoja. Waliponiambia link tayari iko tayari, mimi nikachukua nikashare. Kidogo kidogo naona poster ya, "It's a scam, it's a scam." So nikasema, nikarudi nyuma, hata najua nilikuwa nimetext ile namba ilikuwa imenitumia ile link. Amza, "How legit is this?" So how legit is this?
Amekuja leo.
Ah, director mwenyewe.
Director mwenyewe.
Ngoja, mwenye ana text links ni nani?
Mwenye text link. Yule ndo director, wako na team ya marketing.
Have a team, eh?
Kuna mtu ako hapo.
How Mzinyi is, yeah? With Mzinyi, we are a company, eh? Just not an individual, say individual. Kwa sababu doing something like this, inahitaji a lot, eh? So there has been meetings before kabla tuamue ni Mzinyi. And in our meetings we saw that this guy has influence, eh? And he's mature in some way, yeah? So we thought, why don't we work with him, eh? Tukasema wacha tufanye na yeye kazi kwa sababu tunaona hata influence yake pia sio kidogo vile. That is how we brought him into the team, eh? As our marketing partner